Chama cha Mapinduzi Dodoma kimezindua rasmi kampeni zake za udiwani katika kata ya Nala. Mgeni rasmi katika uzinduzi wa kampeni hizo alikuwa ni mwenyekiti wa CCM mkoa wa Dodoma, Mneki Alhaji Adam Omary Kimbisa. Viongozi wengine waliohudhuria kampeni hizo ni pamoja na mbunge wa jimbo la Dodoma mjini na waziri wa madini Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde, mbunge wa viti maalum mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Fatma Hassan Tofik, katibu wa CCM mkoa wa Dodoma Mneki Pili Agustino Mbanga, lakini pia mwenyekiti wa CCM wilaya ya Dodoma mjini ndugu Charles Simon Mamba pamoja na viongozi mbalimbali wa kata ya Nala. Wakazi wa kata ya Nala walijitokeza kwa wingi katika kampeni hizo kwa ajili ya kuonyesha ushirikiano. Mimi naitwa Rami Ramsey. Kufahamu zaidi usiache kusubscribe Ngasa Online TV, lakini pia kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram ambazo tunatumia kama Ngasa TV Dodoma, lakini pia Bosi Ngasa Dodoma. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Nenda. Kulia, geuka. Nyuma, geuka. Nyuma, geuka.
Nguvu anazo, uwezo anao, udiwani utampendeza. Tumchague Herman Masila awe diwani wetu.
CCM oye! Haya, wote tunyooshe mikono juu, asiyenyoosha mchawi. CCM oye! Mama Samia hoye! Kimbisa hoye! Masila hoye! Mafundi wanakamilisha ujenzi, hatua za mwisho. Mwenyekiti wa chama atasema lini mnaanza kunywa maji hapa kata ya Nala, maeneo ya Segu na maeneo mengine. Mwenye jambo lake atasema mwenyekiti wa chama, lakini mambo yamekamilika. Ya pili, tumechimba kisima kingine cha tatu ambacho ni kikubwa sana na hatukutegemea kupata maji mengi hivi Nala. Tulipokuja na Mheshimiwa Rais alielekeza kwamba wataalamu wahakikishe maji yanapatikana Nala. Habari ya miamba yeye haimuhusu, anataka wananchi wa Nala wapate maji. RUWASA wamefanya kazi, kimechimbwa kisima kingine kitakuwa kina uwezo wa kuzalisha lita 2,230,000. Kule kiwandani, matumizi ya kiwandani kwa siku ni lita milioni 1, zinazobaki zote za wananchi wote. Wananchi wa Nala maji yatasambaa na yataanza kuwafikia, na hii ni kazi nzuri ambayo anaifanya Rais Samia Suluhu Hassan. Sasa mfuatiliaji wa hiyo kazi sio mwingine, atakuwa ndugu Herman Yohana Masila. Achana na Zambarau, rudi kwa Masila.
Ya kudumu. Sasa naanza kuagiza kama mwenyekiti wa CCM mkoa, namwagiza mbunge, wasiliana na waziri mwenzako kuhusu umeme hapa. Hatutaki porojo kesho, kesho kutwa mtodogoa hatutaki. Nala wanataka umeme jana na leo. CCM oye! Kazi ya CCM ni kuagiza, sio kulalamika. Ukiona kiongozi wa CCM analalamika hatoshi. CCM oye! Nala hapa tunahitaji maji. Tena tuna mwenyekiti wa RUWASA hapa Masima, balozi. Balozi, Jumatatu nimeongea na nimelazimisha uongozi unaohusika Jumatatu maji yatoke bila kukosa, na yakikosekana wote utoe ripoti kwangu, nitawadhalilisha, nitaondoa kazi. CCM oye! Hii ndio kazi ya CCM, sio CCM inalalamika lalamika. Inawezekana hiyo kweli? Chama tawala kinalalamikaga? Kama akilalamiki basi hakifai, lakini chama cha CCM kinafaa. CCM oye!
Mimi nawaahidi mkinipa nafasi hiyo, nataka siku zote nikakeshe pale jiji hadi tuhakikishe kero zile za ardhi kata ya Nala zinakwenda kuisha, kwa sababu njia ninaifahamu na wapi kero hizo zinatatulika na pafahamu, na uzuri wenyewe ninayo sapoti kubwa ya mheshimiwa mbunge wa jimbo letu la Dodoma. Na waombeni mkanipe kura hizo za ndio. Nafahamu kero ya umeme kwenye eneo la Sego hapa ni maeneo ni kama Nguzo zimepita barabarani, lakini huko ndani nafahamu hakuna umeme. Kama mlivyosikia, nitahakikisha ninaenda sawasawa na watu wa TANESCO kila siku. Kila siku nitahakikisha nagonga mlango wa TANESCO nikihitaji wananchi wa Nala maeneo ambayo hayana umeme, basi umeme ukawafikie. Na haya nitayafanya nikisaidiana na mbunge wetu wa Dodoma. Haya mambo yote mnayafahamu, na kwa sababu nina uchungu wa maendeleo, na hakika haya yataenda kutendeka. Niwaombe mkinipa ridhaa hii ya kuwa diwani, nitahakikisha na wasumbua idara inayohusika na maji kwamba watu wa Nala wapate maji ya uhakika. Hapa tumesikia kwamba kuna DP zinajengwa, itakiwa ijengwe hapa lakini imeshindikana, inawekwa pale. Na hiyo moja kwa eneo la Segu bado haitoshi. Mimi mkinipa nafasi hii nataka nihakikishe sio ile moja, nataka maji yasambae Segu nzima, kwa sababu laini ya maji iko hapa. Kwa hiyo hakuna kinachoshindikana. Niwaombe mnipe nafasi hii ili nikaweze kupambana nikisaidiana na mheshimiwa mbunge. Ninatambua watoto wetu wanavyoteseka kwa ajili ya kutafuta elimu, kutembea kwa mwendo mrefu kwenda shuleni. Hapa Chihoni wanatembea mwendo mrefu sana kwenda hapa Segu, wanaenda Chihoni, na wengine upande wa Bwawani wanaenda shule ya Nala. Ni mwendo mkubwa sana ambao hata kwa mtu mzima ukimwambia nenda anahitaji bodaboda, lakini watoto wetu wanatembea na wanarudi siku zote. Kwa hiyo hii ni hali ya uchungu mkubwa ambao mkinipa nafasi hii nataka niwahakikishie na kwenda kupambana tuhakikishe Segu hapa kunapatikana shule ambayo tayari mtangulizi wangu pamoja na wananchi mlishaanzisha na baadhi ya michango ipo. Kwa hiyo nitahakikisha hiyo shule inasimama tukishirikiana na wananchi pamoja na mbunge wa jimbo la Dodoma. Lakini natambua pia eneo la Nala Kibaoni pale limekuwa na watu wengi sana, lakini watoto wetu pia wanatembea mwendo mrefu wakienda kusoma shule ya msingi Chihoni na wengine wakienda kusoma shule ya msingi Nala, wakivuka barabara iliyo kubwa sana na yenye utitiri wa magari. Kwa hiyo ni hatari kubwa mno, na hata watu wazima wengine kumwambia bana twende tukatembea upande wa pili, wakamwambia hapo kuna nyoka mkubwa, yani akiongelea habari ya barabara. Kwa maana hiyo watoto wetu wanaishi katika mazingira hatarishi kila siku, wakikatiza barabara kwenda kusoma shule ya msingi Nala. Ninawaahidi, naomba mkinipa nafasi hii nitahakikisha nashughulika na masuala ya ujenzi wa shule nikishirikiana na mbunge wa jimbo la Dodoma, na yeye mwenyewe alikwisha kuahidi kipindi cha kampeni za mwaka 2020. Kwa hiyo naamini haya mambo yataenda kutendeka kwa wakati. Ndugu zangu, mambo mengi yaliyopo Nala, tunayo bahati kubwa, tunacho kiwanda kikubwa sana hapo, na ni kweli haiingii akilini kuona kwamba kiwanda kipo hapo cha kimataifa kinachosifika, kipo Tanzania, kipo Dodoma, kipo Nala, alafu wana Nala hawana ajira. Hilo sikubali. Na waombeni mnipe nafasi hii, nitakesha pale kiwandani kwa awamu hiyo ya ajira zijazo, na hakikisha vijana wa Nala wanafanya kazi pale bila ubabaishaji wowote. Nala ni ya kwetu, kiwanda kipo Nala, tunahitaji tuonje matunda ya kiwanja cha Nala, kiwanda cha Nala. Ndugu zangu, tuna bahati kwamba kuna ujenzi wa kituo cha afya Nala. Tahakikisha nashirikiana vizuri na uongozi wangu wa juu kwamba kituo hicho kijengwe kwa wakati ili wananchi waweze kupata huduma za msingi katika maeneo hayo. Mmesikia kwamba kuna ujenzi wa hospitali ya wilaya ambayo tayari eneo lake limekwisha kusafishwa pale Nala Chinangali, nalifahamu na nimeshafika. Nitakuwa bega kwa bega kushirikiana na uongozi wangu kuhakikisha hospitali ile inajengwa ili wananala tukapate matibabu katika eneo husika. Lakini pia kuna changamoto nyingine inayosumbua kata ya Nala, ni karibia 90% imepimwa. Imepimwa na jiji pengine wamelipwa, lakini cha ajabu ukienda kwenye maeneo ambayo tunaambiwa yamepimwa huwezi ukakubali, kwa sababu ni poli, ni njia za panya, ni njia za uchochoro.
Nataka niwaambie nia yangu kubwa nikipata nafasi hii, nataka nihakikishe viwanja hivyo barabara zinafunguliwa ili mwananchi mwenye kiwanja akihitaji kujenga ajenge, afikishe vitu vya msingi kwenye kiwanja chake, au kama anauza basi mteja aweze kufika kwa urahisi.